Ambacho ni ahadi, na ahadi hiyo ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. So tumekaliwa na Roho. Kukaliwa na Roho ndiyo ahadi ya Mungu ndani yetu. So maanake Musa anapozungumza na wana wa Israeli mambo haya yote, alikuwa anatumia lugha ya picha kuwaelezea kwamba waweze kuamini katika ahadi ya ukombozi wa mwanadamu ambao ulikuwa utakuja kwa wakati wake. Waefeso 2:4. Waefeso 2:4 nasemaje? Waefeso 2:4. Nataka wacha we ruti, nataka unisomee hiyo na mimi ni ruti penye tulikuwa. Soma Waefeso 2:4.
Efeso 2:4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda,
Kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Imeisha. So kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Sasa tukirudi waraka wa kwanza wa Petero 2:9 hadi 10 tunaona kwamba kwanza namba 1 amesema kwa rehema zake. So rehema za Mungu zikasalisha pendo kwetu. So maanake muamini kama Mungu ni mwingi wa rehema na huyo Mungu ndio amekaa ndani ya muamini, maanake muamini aombi nini? Rehema. So aombi rehema. Hebu rudia kusoma tena Efeso 2:4.
Nasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Aliyotupenda. Alafu ukirudi pale kwa waraka wa kwanza wa Petro anasema bali ninyi, ile 9, wa pili 9, bali anasema bali ninyi ni mzao mteule. So tumefanywa, tumesaliwa na Mungu. Haleluya. Mwamini amesaliwa na Mungu kutokana na rehema za Mungu ambazo hizo rehema zimetusalishia pendo la Mungu. So kulikubali pendo la Mungu ni kukubali rehema za Mungu. Kukataa pendo la Mungu ni kukataa rehema za Mungu. So injili ambayo inafaa ihubiriwe kwa wasioamini ni pendo la Mungu. Maanake unawatangazia rehema za Mungu, ndani ya rehema za Mungu wataona pendo la Mungu. So wakilikubali lile pendo la Mungu, wamepokea rehema za Mungu. Wamepokea rehema za Mungu. So mwamini aombi rehema, bali ana rehema. Mwamini hapungukiwi rehema za Mungu. Mwamini hapungukiwi rehema za Mungu. Mwamini hapungukiwi rehema za Mungu. Hilo ni kitu cha kuandika kabisa hicho. Maana kuna watu wanakuambia tuombe rehema, tuombe rehema. Daudi aliomba rehema. Mwamini nimesema kwamba mwamini haombi rehema bali ana rehema za Mungu. Nikasema mwamini hapungukiwi rehema za Mungu ndani yake. Mwamini hapungukiwi rehema za Mungu ndani yake. So kama Mungu ni mwingi wa rehema, basi mwamini alipokea rehema katika pendo la Mungu, na hizo rehema siko katika wingi. Narudia hiyo, unaweza andika hiyo, ni point kwamba kama Mungu ni mwingi wa rehema, kama Mungu ni mwingi wa rehema, kama Mungu ni mwingi wa rehema, basi mwamini alipokea rehema katika pendo la Mungu. Mwamini alipokea rehema katika pendo la Mungu, na hizo rehema siko katika wingi. Hizo rehema siko katika wingi au katika utajiri wake Mungu. Hizo rehema siko katika wingi au katika utajiri wake Mungu. Katika utajiri wake au katika utajiri wa pendo lake.
Siko katika utajiri wa pendo lake. Hizo rehema ni nyingi kiasi kwamba siko katika utajiri wa pendo lake. To First Peter chapter 1. Umeandika hiyo ama nirudie? Ni vizuri kusema nirudie, usiwache kuandika kwa sababu nimeenda haraka. Nimesema kama Mungu ni mwingi wa rehema, basi mwamini alipokea rehema katika pendo la Mungu, na hizo rehema siko katika wingi. Hizo rehema siko katika wingi au katika utajiri wake wa pendo lake, au katika utajiri wake wa pendo lake, ama katika utajiri wa pendo lake. Sawa. First Peter 1:3-5. First Peter. First Peter, waraka wa kwanza wa Petero 1:3 na mpaka 5.
Anasema ahimidiwe Mungu.
Anasema kwamba ahimidiwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye kwa rehema zake nyingi.
Hebu sikia, Paulo amezungumza kuhusu wingi wa rehema za Mungu. Petro anazungumza kuhusu wingi wa rehema. Na nilikwambia Petro ni mtu ambaye alisoma nyaraka za Paulo na akasielewa kabisa kiundani. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, sema Mungu ana rehema nyingi. So katika hizo rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka. So rehema ni nyingi, mwamini hafanyi nini? Hapungukii rehema, hapungukiwi rehema za Mungu. Rehema yani ni kiburi, ni kiburi cha juu kuanza kuomba rehema kwa Mungu. Ni kiburi cha juu, kiburi cha uzima kuanza kuomba rehema za Mungu. Mwamini hapungukiwi nini? Hapungukiwi nini? Simnisaidie. So tulipokea rehema pale ambapo alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Hiyo point bwana, hiyo isiende hivyo. Hiyo ni point, andika. Tulipokea rehema pale ambapo alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Tulipokea rehema pale ambapo alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tulipokea rehema pale ambapo alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. So tulipokea wingi wa rehema kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu. So ni wakati gani tulipata rehema? Ni wakati Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Anasema hivi, anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa. So tulipokea rehema mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. So tumaini lenye uzima, uzima tumepata ama tumaini ambalo ulikuwa ni ule uzima umepokelewa katika ufufuko wa Kristo. Haleluya. Yaani Kristo alipofufuka ndio alitoa uzima. Haleluya. Ndio ametoa uzima. Anasema namba 4, tupate na urithi usioharibika. So muamini amepokea urithi usioharibika. Muamini amepokea nini? Urithi usioharibika. So urithi wa muamini ni unaoharibika. Sasa kama kwenye jamii yenu wewe hujapewa, hujarithishwa kitu, kwa nini uwe na wasiwasi na wewe ni muamini umerithi kisichoharibika?
Maana wakati mwingine huwa yanafanyika kwa jamii, inafanya watu wanauana. Mtu ameamini kwa sababu kukaa hajamrithisha kitu, baba hajamrithisha kitu, ataleta shida. Viwango vya kuangamiza uhai wa mtu. Tupate urithi usioharibika. So urithi wa mwamini ni usioharibika, usio na uchafu. Mwamini ana urithi usioharibika, urithi usio na uchafu, usionyauka. Mwamini amerithi uzima usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Mwamini ana urithi uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu, maana yake ni kwa ajili yetu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Anaposema hata, acha nitoe kafasiri pale. Anaposema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. So mwamini analindwa na nini? So mwamini anahitaji kuomba kulindwa. Mwamini anahitaji kuomba nguvu za Mungu. Yeye analindwa na nguvu za Mungu kwa sababu Mungu anakaa wapi? Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. So unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya So ukiona mtu anaomba, Mungu leo nitetee, Mungu nilinde, watesi wameniinukia.
imani.
Oh, Mungu nilinde, naomba nguvu zako, wapige hao wanaopanga njama zao, watawanishe Baba, watawanishe Baba. Ujue kwamba hajui kazi ya ukombozi katika Kristo Yesu. Kama unajua kazi ya ufufuo wa Kristo, hauwezi ukaomba nguvu za Mungu, kwa sababu tayari zimefanya nini? Zimekukalia. Wewe ndio storehouse ya hizo nguvu. Anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. So imani yako unafaa utie wapi? Kwa kazi kamilifu ya nani? Ya Kristo. So wakati unaona vitu vimekuinukia, mambo yamekuinukia, wewe tangaza nini? Fadhili za Bwana. Tangaza rehema za Bwana. Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa fadhili. Kwa kufufuka kwake nina amani moyoni. Kwa kufufuka kwake nina uzima wa milele. Kwa kufufuka kwake nimefanywa mwana. Mimi ni mzao mteule, mimi ni taifa takatifu. Tangaza kile ambacho umekipokea kutokana na kufufuka kwa Kristo. Haleluya. Ukitangaza hivyo utakuwa na uoga wote ndani yako. Hofu itatoka wapi? Utakuwa na ujasiri wa ajabu wa kutangaza mambo haya. So anasema tunalindwa kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho ni wokovu wa kufuliwa wa kuharibika na kufaa usioharibika. Tuna tumaini la kufua huu uharibikao na kufaa usioharibika. Hilo tumaini tumehakikishiwa. So manake si kitu unacho hofu. Ukiona mwamini anasema, oh, rapture, Baba, naenda kulala, naomba tu kama rapture inaweza fanyika usiku, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Maana yake hana hofu, hana tumaini la kufanya nini? Hana tumaini katika wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Hana tumaini pale. Maana rapture ni kufua wa kuharibika na kufanya nini? Kufaa uharibika. So mwamini haombi mambo ya rapture. Yeye anajua tayari anatumaini la kufuliwa ama la kufua unaoharibika na kufaa usioharibika. Kwa sababu usioharibika, wewe umeumbwa kwa hiyo namna ya mwili usioharibika katika roho. So mwamini hatembei kwa mtazamo wa nje, anatembea kwa mtazamo wa roho. Haleluya. Haleluya. Sasa mambo ya kuwa na uoga uoga, Bwana. Ujue Bwana siku hizi ni siku si hatari. Bwana, watu wanakufa sana siku hizi. Watu wanakufa sana siku hizi. Jitakase. Jipeleleze. Jiweke tayari. Wakati wowote tarumbeta italia. Ujue unaweza wachwa. Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani ukiwachwa?
So wanatafsiri rapture kwamba wanaondolewa watakatifu, wanawachwa wenye. Lakini tukiangalia kwa mtazamo huo, hata wakati wa Nuhu walioondoka ni waovu, walioachwa ni watakatifu.
Watakatifu.
Sasa mtazamo wao wa kutuambia kwamba mtakatifu ndiye anaondolewa alafu mwovu anawachwa hauko kwenye maandiko.
Na tarumbeta ni nini?
Eh?
Wanachukulia tarumbeta ni nini?
Eh?
Wanaona tarumbeta.
Oh, tarumbeta nafikiria wanachukulia. Kuna nilisikia nabii mmoja ambaye sitamtaja alisema, ni nabii mkuu kabisa, ni nabii amesikika na watu wengi by the way. Alisema hiyo tarumbeta amesikia vile itakavyolia. Amesikia. Na akasema itafanya hivi. Po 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 po. So maana yake tarumbeta itafanywa wapi? Mawinguni. Malaika ataishika vizuri na pa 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 pa. Hapo ukisikia ujue kwamba siku zimeisha. Lakini si sawa, si ni kweli? Yaani wana wa Mungu wamenyanyasa. Mimi naweza sema watu wa Mungu, watu wakubali tu kujitisha katika fundisho. Maana watu wa Mungu tumenyanyaswa miaka nyingi. Tumenyanyaswa. Tumenyanyaswa complete. Mpaka unasikia mtu anakuja tu, yani you come from nowhere. Unasema Yesu anakuja kuanguka miguuni mwako. Really? Really? Yesu akusujudie. Ay, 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 ay. Hilo fundisho ni fundisho si sawa. Yaani hebu sikia nabii mtumishi afika mahali pa kusema nimeona vision. Yesu anakuja kuanguka miguuni mwangu. Ati ameona mtu anamwambia nimeona, nimekuja na kuambia naona vision. Yesu ama Mungu leo ameniita Bwana wangu. Wewe unasikia huyu mtu anakuambiaje huyu? Kama ni mhubiri wako, kama ni mhubiri wako na umeketi pale, kama umejua ukaona yani umeelimika katika kazi ya ukombozi. Yaani badala ya kukwambia chochote, nichukue tu Biblia yangu, mimi niondoke tu kimya kimya. Hata siwezi kukusikiza tena. Hao ndio Paulo amesema jitengeni na wao, msiwape nafasi. Lakini wapi? Ndio hiyo mikutano mtajaa kujaa kweli kweli. Tanganywa tu.
Napenda uongo.
Eh?
Napenda uongo.
Mnapenda, watu wanapenda uongo. Yaani unahubiriwa vitu vya mwili unaitikia. Ukisikia tu siku moja kama ile siku utasikia nimekuja nikakwambia leo nimeshangaa Yesu kuniita Bwana. Unajua huyu mtu ameharibika kichwa. Hicho kichwa kimeruka. Ati ukisikia tu yaani leo nilikuwa nimeketi kwenye vision. Yesu akatoka kule akaanguka miguuni mwangu. Yaani ujue huyu mtu ile pombe amekunywa sijui ni pombe, sijui amekula pangi na miti yenyewe na akaongeza na pombe akakunywa, yani amechanganya vitu vyote humu ndani, akili ifanyi kazi. Kila mtabaki tu kumuona ni kutoa manguo. Yesu. Wewe unajua yaani kumdhalalisha mwana wa Mungu. Alafu utatuambia umeokoka. Mimi nimewambia, nitarudia, watu wengine wana shida. Yaani watu si walifundishwa nini? Ndio sababu unajua ukianza kufanya vitu kama hivi inamaanisha hukufundishwa kazi ya wokovu wewe. Hukufundishwa katika, yani hujui kazi ya msalaba ni nini. Kama unafikia pale. Ndio sababu nakwambia mtu anainuka tu. Leo nimesimama hapa kuwatangazia kwamba nina ufunuo mpya. Na nitaanza kutoa vision ambayo Bwana amenielezea. Nimeshangaa sana. Wapendwa, ni wakati wa mwisho, jiandaeni, jiwekeni tayari. Siku zimeisha. Kile nimeona kwa vision, haki, haki, haki. Nimeshangaa. Yaani nimeshangaa kuona rapture. Na nikaona kwa kanisa letu
Hakuna hata mmoja.
hawajafika hata watu wawili.
Kwa sababu umeaminishwa virapcha virapcha, ndio sababu unaona hivyo vitu. Ndio tulipokuwa tunajifundisha vitu mambo ya rapcha rapcha, zilikuwa tunaziona. Yesu amenifunulia. Yesu amenifunulia 6 6. 6 6 6. Inakuja. Inakuja. Jiwekeni nguvu za kupingana na mpinga Kristo. Anakuja. Mnaona nini? Hata kwa Umoja wa Mataifa wameshalalisha microchip. Kila mtu anaweka tu attention. Wameshaanza. Kidogo amekuwekea kwenye kitute pale, inaonyesha vile wanawekewa microchip. Anasema, tumeisha sisi. Watu wameshaanza kutiwa microchip. Hiyo ndio 666. Unaona huduma namba? Tumeisha, tumeisha. Na kwanza zimetoka. Unajua hivyo watu wameshaanza kuzipokea.
Wale wako utalipia.
Alafu kwa sababu unahubiriwa kwamba any time from now unaondoka duniani unaenda mbinguni. Niko hapa kusimama kutangaza kwamba mbinguni, duniani hatuondoki kwa sasa. Na hatuna haraka ya kuondoka by the way. Tunaondoka tunaenda wapi? Paulo anasema kuishi kwangu. So ninapoishi nani anaishi?
Kristo.
So naishi kutangaza fadhili za nani?
Kristo.
Nakufa nienda wapi?
Na hiyo ndio tarumbeta.
Na hiyo ndio tarumbeta natangaza.
Hiyo ndio inapigwa hiyo sasa. Tarumbeta hiyo.
Una haraka ya kwenda wapi? Na tayari umeshafika. Mwamini hana mahali anaenda, ameshafika mbinguni. Ameketi. Maandiko yanasema mumefikiria mlima Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni. Tumeshafika. Si wenyeji wetu ni wa mbinguni. Sasa una kesho yaani unaambia wakati wowote. Tulikuwa tukiongea na ile vijana tukisema Bwana, ai, yaani injili zingine, yaani mtu anakuja anakutoa kwa chakula usikule. Bwana, unga ya ukali tu ya mfuko ina shida. Mimi na huzuni sana. Anaangalia amekutoa pale, anaanza hizi ng'ombe mnaziona zimeanza kutiwa microchip. Sasa si nzuri. Bwana, unapita pale kwa butchery unaiona ukitamaningi tu utafanyaje? Kuku zenye sina hizi kuku, mimi sitaki kujua zimetolewa wapi. Nina mashini humu ndani inasiaka kila uchafu. Hizi kuku sijui si original. Kwani kuna kuku original? Ile ilitolewa wakati ule unasaipata. Hizi zote haijalishi, tunaweza sema hata ni fake. Bado unaambiwa ukule ile. Haya, ukali yenyewe ya mahindi, hata hii ya mfuko. Unaona ukienda kuna posho mili hapo, chukua mahindi. Wanaweka number 1, si number 2 nini nini. Wanaweza kukisiakia exactly ya mahindi. Sasa shida iko wapi? Ukali ni ukali tu. Najua wataenda kukoti pale, wataenda kukata hivyo vitu. Kuna maarifa, yani kuna jamaa wananisikianga tu, wanaenda anachonga hapa. Sasa atachonga hicho kipande hapa nga na akata hapa nga. Taenda kuchonga, atatengeneza fundisho nabii wa uongo. Ni sawa. Mnikumbushe nikimaliza ibada tu kabla sijashuka hapa, niwasomee kenye nimeona tena nimetumiwa kingine. Tunatangaza by the way. Nashukuru kwa sababu kweli utabaki kweli. Kama hutaachana na mafundisho ya Gamalieli, kama Paulo alivyoachana na mafundisho ya Gamalieli, utabaki kuwa mtumwa tu. Ati Gamalieli alisema, Gamalieli alinifundisha. Paulo baada ya yote alipokutana na Kristo, alisema kumbe mambo yote ya Gamalieli ni mafi tu. Gamalieli alimfundisha, alikaa miguuni mwa Gamalieli akifundishwa Torati. Ilimsalishia nini? Na wewe ulichofundishwa kosana na watu ovyo ovyo.
Na kila mtu. Wazazi wako hawataki injili, poteleeni mbali. Shindeni. Hadi sasa kwa hospitali hata kumsaidia kunywa dawa unatenda dhambi. Mama anafanya kazi mahali ambapo anaambiwa peleke mtoto shule, akipeleka mtoto shule isasini. Mtoto anaumwa tumbo, tajiri amekwambia utampa dawa isasini ukimpea dawa. Ndio injili tunafundisha. Alafu conclusion. Roho amehitimisha kwamba injili imefika mwisho. Sasa kila mtu afanye nini? Machembe stone. Tokeni matauni mwendeni mashamba. Ni kweli watu walienda mashamba. Nyinyi ikiwa mnafuatilia. Yaani nikutanga tu watu wameenda mashambani. Mashambani.
Waende tupate kazi bwana.
Tumekuwa wengi sana toka. Watoe njama.
Watoe chamba.
Eh?
Watoe njama hizi.
Wabaya nini?
Watoe njama.
Eh? Yaani mtu anasoma andiko nje ya muktadha. Anajenga fundisho pale. Anakulakai mpaka unaingia box. Anakuingisha box. Yaani ni vibaya sana. Paulo anasema, kuna mahali Paulo, sijui statement kama nitaileta vizuri. Kuna kitu Paulo anasema tunafafanua mambo ya rohoni kwa jinsi Ya roho.
ya roho.
Tunafafanua mambo ya roho kwa
maneno ya roho.
Si ndiko kwa Korintho, kitu kama hiyo. Lakini sasa wewe unatolewa rohoni, unaletwa wapi?
Mwilini.
Badala kutolewa mwilini mpaka uanze kuwasa rohoni. Maana ukiwasa rohoni utakuwa mshindi siku zote. You are conqueror. Lakini sasa kwa sababu unatolewa rohoni unaletwa mwilini, unaishi na hofu kila siku. Unakimbia. Joshua, siwezi sahau. Wakati tulitoka mafichoni, huyu ndugu alisema muoka anakimbia. Ukipata hapo unaweza tusomea. Muoka anakimbia wakati afanye nini?
Afukusi.
Wakati afukusi. Tukajifariji tukasema, lakini kwetu sisi huwezi sema hivyo kwa sababu sisi tulikuwa tunajua ila hata bwana. Alafu mtu anakuchambulia mavipengele. Oh, Yesu hakuhesabiwa, sijui nini. Kwani nikihesabiwa shida iko wapi? Ukija unichore alama za sita sita hapa shida iko wapi? Wewe unajua maana ya kutiwa alama ya roho ndani yako? Wewe unajua maana ya kusaliwa kiumbe kipya? DNA yako nani atabadilisha? Ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Je, ni mauti? Sasa unakopa mauti? Kuja hata kunichinja, uniweke maalama, unaweka kwa nyumba ya nje. Maana huu mwili ni just my house. Paulo anasema hata kama nyumba zetu za duniani zinaharibika, sijui zinachakaa nini, lakini ndani kuna fanywa upya. Haya ni maskani ya duniani tu. Tutayaacha hapa. Umechanja kwa mwili wa nje, si roho umeipata.
Hata kama itakuja kuangalia zaidi kuhusu sita sita. Hebu tusomee tu by the way hiyo Wagalatia 6:17. Ili wewe ujielewe ni nani. Sita sita si kitu ya kusumbua.
Yeah.
Kuna fundisho tumeanza tutapitia huko, lakini hebu tusomee hiyo kama umepata mchungaji. Tusomee.
Kwa Kiswahili.
Yeah, ni
Nasema tangu sasa mtu asinitaabishe.
Wagalatia 6:10.
Tangu sasa.
Mtu asinitaabishe.
Alafu hebu ngoja niunganishe. Mtu anakuja anakusomea, angalieni mtu asiwafanye mateka na elimu yake ya bure. Kumbe yeye ndiye anakuteka. Maana anakusomea hicho kipengele, ufafanuzi ambao anakupatia ni nje ya kile ambacho kinamaanisha. Tayari amekuteka ama hajakuteka?
Amekuteka huyu.
Sasa yeye ndiye amekufanya kuwa wasi, kuwa mwana muasi. Unaanza kutafuta wokovu kwa juhudi zako. Soma usikie. Tangu sasa mtu asinitaabishe.
Kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Nimechukua mwilini mwangu chapa zake nani?
Yesu.
Sasa kama umesikia akisema chapa, chapa za hata kwanza si moja. Amesema chapa zake.
So hizo zingine zenye zitakuja si sijui whatever whatever whatever. Microchip watunge humu mkononi. Sijui kwani ati sijui watakufanya robot robot robot. Si hai jamaa. Wewe umeweka imani yako kwa kuwa robot. So wana nguvu kuliko Mungu. So wewe unafaa kila siku jua unachapa sanamu.
Kristo.
Bwana chameni, watu wengi walitanganywa. Yaani naweza sema hivi, ka ukweli kalikuwa kanatundikwa ndani, lakini wingi ulikuwa ni uongo.
Uongo.
Wingi ulikuwa ni uongo. Wingi ulikuwa ni uongo.
Tuliambiwa ni sheria, ni neema, lakini kumbe hiyo neema ilikuwa imejificha na sheria ndani nyingi sana.
Sheria ilikuwa imevaa koti la neema. Ukiiona huwezi kujua ni hiyo, lakini ni hiyo. Kusema kweli. Wewe unasikia tukitaja mtu hapa? Kile tunataja ni fundisho potofu ambalo limetupotosha kwanza sisi. I'm free today. Niko huru. Nimesipepa jaba za Kristo ndani yangu. So ukija hapo nitisha sijui mpinga Kristo atakuja. Wewe unatuambia mpinga Kristo atakuja, na Yohana anasema mulisikia mpinga Kristo yuaja. Nasema nini? Yuko sasa. Yaani alishakuja. Wakati wa Yohana hiyo ni miaka mingapi hiyo?
Au kuja kutuambia hapo anakuja unachelewa.
Na wenye wako YouTube, fuatilieni somo la mpinga Kristo linaendelea. Kuna somo la mpinga Kristo, fuateni liko. Mchambuliwe maana mpinga Kristo ni nini? Mpinga Kristo kwenye Biblia isungumzie mtu mmoja, inazungumzia wapinga Kristo wako wengi, sio kwa mtu mmoja. Lakini leo naambiwa ni mmoja ataku, huyo mmoja ndiye atakuwa na nguvu na uwezo wa kupatilisha si, alafu unaambiwa New World Order. Kama kuna New World Order, I am ready in New World Order. Maana niko katika tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe.
Kipya.
So New World Order nyingine ni ipi? Kwa mwana wa Mungu muamini, unamhubiria New World Order.
Na
Ndio hata inihusu kitu bwana.
Kwanza inakuhusu nini?
kuna.
Sasa hebu nikuulize tu swali. Mimi napita nasikia wewe unaambia watu New World Order, yani waje niseme umepita ukasikia serikali inapanga njama zao saa vile watafanya watu. So wewe ukitaka kunasua watu subiri kweli. Fundisha tu kweli. Wacha kuambia msichukue. Bwana, yani nilishangaa sana kuna kakitu kanaitwa polio. Polio yani mtu unakimbia unasanguka mpaka ukafunjika kwa sababu ya kakitu kanaitwa polio. Aiso si yako shule. Si amepewa polio. Sijaona ndoto mbaya, sijaona nikionywa na Mungu, sijaona Aiso ameharibikiwa, naona ako strong. Lakini nilipokuwa katika mafundisho mapotofu, nilikuwa siku zote nikiona ndoto, wakati huo polio ukifika naona ndoto kwamba kwanza kuna wakati niliona Aiso amepewa polio kwenye ndoto. Nilionya huyo mtu sana kwenye ndoto. Kwa sababu ya kile umelishwa kiofyo. Uofu tu. Mtoto ako strong, ako sawa. Yaani hebu sikia Panado. Leo umeumwa na kichwa kimekusukuma mwisho. Alafu tu kutoka tu hapa ati wakati tu utafika tu mahali useme leo itapiti tu niende ninunue sona moja ninywe. Ati ukaanguka hapo kwa njia bam.
Jehanamu unaenda.
Sharamu direct. Huu ni wokovu. Huu ni wokovu wa Yesu huyu. Huu ndio uliaitiwa na manabii.
Hapana.
Unaitwa wokovu wa mwanadamu.
Naam.
Wokovu wa Mungu ukiingia ndani yako hauna wasiwasi, hauna hofu. Yaani nilikaa chini nikajiuliza Panadol. Hapana. Yaani hebu tukaje Panadol.
Mr. Piriton.
Imekuwa kubwa kumuliko Mungu sasa
Yaani imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kumuondoa Mungu wapi?
ndani yangu.
Ndani yangu.
Ndani yangu. But Yesu asaidie watu. Mimi naweza sema kuna shida. Alafu hawa wameshikilia mafundisho hayo.
Sana sana.
Hebu toa hii simu, nipe. Nimemaliza fundisho. Tutaendelea wakati ujao.
Tutaendelea wakati ujao. Let's maliza.